Asante sana mtazamaji, leo tuna sehemu maalum ya ukumbi. Leo tunazungumzia utawala wa Rais William Ruto. Kumbuka kwamba tarehe 13 itakuwa ndio siku rasmi Septemba mwaka huu tutakuwa tunakumbuka kutimia kwa miaka mitatu tangu ale kiapo kuhudumia wananchi wa Kenya. Hapa tunataka kung'amua iwapo ameweza kufaulu katika ahadi alizotekeleza. Je, ametumia muda kama ilivyostahili? Kumekuwa na changamoto gani? Hapa studioni tutakuwa tunabadilisha mazungumzo. Tutazungumzia kuhusiana na kilimo ambacho ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa lolote. Maanake chakula kikipungua, basi inakuwa kwamba gharama ya maisha pia nayo inapanda juu, maanake inakuwa vigumu kwa watu aidha kupata ajira, aidha kwa watu kufungua biashara na kadhalika. Pia vile vile tutakuwa tunazamia masuala ya uchukuzi, masuala ya kupungua mfumko wa bei na kadhalika. Tunao wataalam, na kwa mara ya kwanza leo nataka nifanye tofauti, niwape wenyewe nafasi wajitambulishe. Nianze na upande wangu wa kulia kabisa.
Asante sana. Kwa majina naitwa Michael Njeri, mi ni mkulima na pia ni mtaalamu wa kilimo ya kisasa. Nafanya kazi ya kufunza vijana na pia nafanya kuzalisha mazao ya kilimo.
Asante sana.
Asante Bwana Nimrod. Jina ni Felix Mwangala, mtaalam katika sekta ya kilimo na uchumi. Nafanya kazi na kampuni inaitwa APSEED kuangazia masuala ya uzalishaji, vilevile kuangazia asasi za uzalishaji katika Jumuiya ya Madola na vilevile nchini Kenya. Asante.
Asante sana. Karibu. Nianzie kushoto kabisa.
Ni mkulima wa kahawa na pia mimi ni chairman wa Kenya Coffee Platform na pia niko chairman wa Kenya chapter ya African Fine Coffee Association na pia mimi ndiye vice chairman wa African Fine Coffee Association.
Asante sana.
Kwa majina ni Davis Kambale Tayo, ni banka mstaafu kutoka Taita. Na huko kwetu Taita kilimo chetu ni kuuza gemstones. Kwa hivyo nimeingia katika hiyo biashara kidogo, kufanya kazi na wale artisanal miners, kuwasaidia kupata soko kule Taita na hapa Nairobi.
Naam. Naam. Asanteni sana. Na pia baadaye tutakuwa naye Mohamed Ali ambaye vile vile ni mkulima kutoka Wajir, lakini pia amezamia katika masuala ya ujenzi wa biashara ama majengo ya kibiashara. Pia tutakuwa naye Mama Mboga atakuwa nasi hapa studio, na pia vile vile mwana bodaboda Ken Onyango kutueleza tu iwapo gharama ya maisha imepungua sasa hivi ambapo muda wa kuhudumu wa Rais William Ruto umewadia miaka mitatu. Nafikiri Davis, nianzie kwako, manake tunapozungumzia masuala ya kilimo ama gharama ya maisha hatuwezi kosa kuangalia chakula na jinsi uchumi unavyokuwa. Kipi kinatoa mwongozo kwa kingine? Ni kilimo kinatoa mwongozo kwa uchumi au uchumi ndio unatoa mwongozo kwa kilimo? Nianzie hapo kabla hatujazungumzia iwapo gharama ya maisha imepanda au la.
Kwa maoni yangu ni kwamba kilimo ndio kinachotoa mwongozo kwa uchumi. Nchi yetu kama hii ya Kenya, kwa ukubwa sana tunategemea kilimo, na kilimo kikikohoa uchumi unasambaratika. Kwa hivyo kilimo ndicho ambacho lazima kipewe kipaumbele. Program za serikali ziangalie sekta ya kilimo inafanya namna gani, iko sawa ama haiko sawa, na inaangaliwa kutoka kwa uzalishaji, kwa kutengeneza ile value addition na mpaka ile mambo ya kwenda sokoni, kwa sababu ikiwa kilimo si kizuri, mapato ya nchi yale yanatokana na zile bidhaa ambazo tunauza nje yatapungua. Mapato ya wafanyabiashara ambao ni wakulima yatapungua. Gharama ya chakula ambacho tunatumia kila siku kitaenda juu. Kwa hivyo kilimo ni ndicho ambacho kinafanya ile hali ya uchumi wa nchi usimame ama uanguke.
Naam.
Asante.
Kuna tovuti hapa nirejeshe kwako, imezungumzia tu baadhi ya ama bei za vyakula tofauti, na nafikiri itakuwa inabadilika kwa sababu ukiingia duka moja na uingie duka lingine utakuta kuna mabadiliko ya bei ambayo yanatokana na jinsi mfanyi biashara anavyotaka kutengeza mapato yake. Lakini kwa kifupi tu inazungumzia kwamba kwa kawaida utapata mkate ambao ni wa gramu 500 unauzwa kati ya shilingi 66 na shilingi 70 kutegemea kule unakonunua. Ikiwa ni mfuko mmoja wa mchele kilo moja Shilingi 173. Ukielekea katika mayai, mayai 12 wengine watakuuzia kwa shilingi 202, lakini ikiwa unanunua 30 utakuta wengine wanakuuzia kwa shilingi aidha 310 na kadhalika. Ukiingia kwenye matunda, matunda kama vile apple kwa kilo moja utakuta ni 358, ndizi kwa kilo moja 131. Sasa katika mwongozo huu wa bei unaeleza nini kuhusiana na gharama ya maisha? Kwa mfano tukitumia bei kama hizi, je, zinaonyesha kwamba ni rahisi kwa watu kuzifikia, na iwapo hawazifikii, hiyo ndio alama ya kujua kama gharama ya maisha imepanda au imeshuka kwa masuala ya kiutaalamu?
Kiutaalamu, bei ya kitu inaendeshwa na vitu vitatu. Kuna gharama ya production, alafu kuna ile demand, yani vile watu wanavyotaka kununua, alafu kile muhimu zaidi na hapa nchini kwetu Kenya ni uwezo wa watu kununua. Ushaona? Sasa ukiangalia vile serikali imekuwa ikifanya kazi kisera, ilikuwa imeangalia sana gharama ya production na ikasema ya kwamba lazima mkulima asaidiwe kupata zile kile anachohitaji kama mbolea na mbegu kwa urahisi na kwa bei ya chini. Kwa hivyo wakakwenda pale wakapeana hizo kulingana na vile wamefanya. Sasa mkulima akaweza kupata hivyo. Yale matarajio ilikuwa ya kwamba mkulima akitumia hizo mbegu na mbolea ya bei ya chini, vitu vitashuka bei, na ni kweli vimeshuka bei, lakini ukisikiza vizuri bado Wakenya wanapiga kelele. Kwa hivyo kushuka kwa bei kwa chakula haimaanishi Davis ataweza kukinunua, kwa sababu unakuja kwa ile pointi ya pili ya kwamba je, Davis ako na uwezo, ako na pato la kununua huo mkate kwa shilingi 10, shilingi 20 ama shilingi 30.
Asante, asante kwa hayo. Bwana Karugu, nije kwako kwa mtazamo tofauti. Wakati Rais William Ruto akiingia mamlakani, utakumbuka kuna baadhi ya vitu ambavyo bei yake ilikuwa juu. Chukulia mfano bei ya mafuta. Kwa nyie ambao ni wafanyi biashara katika masuala ya kahawa, lazima uzingatie bei ya vitu vingine kabla hujazingatia bei ya zao lako la kahawa, kwa sababu kuna kusafirisha kahawa, kuna kuleta mbolea kwa kutumia magari yanayotumia mafuta. Iwapo bei ilikuwa juu na kama bei imepungua sasa, imekuathiri ama imekufaidi namna gani kama mkulima? Tuzungumzie tu hiyo bei ya mafuta kwa mfano,
Jambo moja kwanza ningetaka kusema ni ya kwamba biashara sio kitu moja tu, kwa sababu bei ya mafuta ni jambo moja, lakini pande ingine kwa wale wanapiga maji katika mashamba ya kahawa wanatumia stima. Bei ya stima iko juu. Hata ukiwa bei ya mafuta imeenda chini, ya stima ikiwa imeenda juu, bado uko na shida, kwa sababu lazima upige maji. Ile ingine kwa mkulima kuna bolea ile tunatumia katika mashamba. Bolea pia inaweza kuleta bei ya juu ikiwa sio halisi. Lakini sana sana ile jambo ilikuwa gumu ni kwa sababu bolea ilisemekana inakuja, lakini hiyo bolea ingine haikuwa mzuri. Sasa nayo unajua ikiwa bolea sio mzuri, nayo mapato itakuwa ya chini. So kushika tu jambo moja haiwezi saidia. Na pia kama sasa bei ya kahawa ni mzuri sana. Unasikia mwaka uliopita wakulima walikuwa wanalipwa kwa kilo zaidi ya 100, shilingi 100 kwa kilo ya cheri.
kwa kilo moja ya kahawa.
Ndio. Lakini bado tuko na shida. Na hiyo shida unaweza kuiangalia ukiona kahawa wakati ule tulitoa mingi zaidi, the late 80s, tulikuwa karibu 130,000 tons. Ilishuka ikaja down to 40,000 tons. Sasa tunaongea bado tuko around 50,000 tons. Sasa ni kumaanisha hata bei ikiwa mzuri na huna mapato, bado hiyo pesa hutapata hiyo power ya kununua bidhaa.
Nashukuru umetupa mada hiyo na wazo hilo, lakini pia tukizungumzia gharama ya maisha, kwa nyie ambao mko katika kilimo hiki cha kahawa, mnategemea pia watu na rasilimali za kibinadamu, wafanyikazi na kadhalika.
Kunapokuwa na athari za matatizo ya kiuchumi, inaathiri vipi mkulima mkubwa au mkulima mdogo? Kwa sababu ikiwa huwezi kuajiri wafanyikazi wengi, huwezi kupata soko, ina maana kwamba pia kuna wengine ambao wangetegemea shamba lako kupata mapato na hawawezi. Tueleze athari za iwapo hilo pia linatokea wakati ambapo uchumi au gharama ya maisha inakuwa ngumu kwenu nyinyi wakulima,
Sasa unajua ikiwa mwenye shamba ako na shida, haya mashida nimeongea kama ya mbolea. Mbolea inaweza kuwa imekuja lakini sio ile mbolea mzuri. Kwa hivyo hata nikiweka kwa kahawa yangu mapato haiwezi kuwa mzuri. Nao wale unaajiri wafanye kazi katika shamba wanahitaji pesa. Siku hizi hata ukiwaajiri bado wanataka uwapatie lunch, chakula ya mchana. Sasa ni kusema ya kwamba mimi kazi yangu ikiwa ni gumu kwa shamba, na mimi pia sitaweza kuajiri wafanyikazi. Na wale unaajiri bei yao iko juu. Kwa hivyo hata wewe unaona hii kazi inakuwa ngumu. So hii maneno yote sio ya kuangaliwa tu pande moja. Ni lazima tuiangalie kwa upana na
kwa upana na kwa ukubwa, kwa sababu pia inaimarisha uchumi wa kaunti unayotokea. Kwa mfano, wengi wanategemea mazao hayo.
ndio ni kweli.
Nitarejea tu kufafanulie mengi kuhusiana na kahawa, maanake tuliwahi kupata habari hapo awali kwamba kutokana na mfumko wa bei, matatizo katika kahawa, kuna baadhi ya wakazi wakulima kutoka Mlima Kenya walikuwa wameanza kung'oa kahawa yao. Je, wamerejea katika ukulima ama wamepiga mkono wa buriani ama namna gani? Nitarejea kwako tufafanulie.
Okay.
Nije kwako Michael, kwa sababu gharama ya maisha pia inategemea sarafu za kigeni zinavyokuja hapa nje. Umesema vizuri kwamba uko katika masuala ya kilimo cha horticulture. Na horticulture ninavyofahamu ni kwamba ni zao ambalo mara nyingi tunauza nje. Sasa tueleze kama tangu miaka 3 ya utawala wa Rais William Ruto, kama tumeweza kuwa na nafasi ya kufanya mazao ya kuuza nje, na iwapo umetuongezea ile kwa kimombo tutaita GDP kwa ujumla katika uchumi wa taifa hili.
Kwa hakika tumekuwa na changamoto mwanzo kwa sababu tulipoanza kulikuwa na changamoto ya mbolea ambayo, kiasi ya mbolea ambayo ilikuwa inakuja na ilikuwa inakuja ikiwa imeathirika kwa quality. Unapata kuna watu ambao waliingia katikati wakachanganya ile mbolea ikakuwa sio mzuri katika mimea, hiyo iliathiri sana. Lakini kwa upande mwingine ili mbolea ikakuwa imepungua bei, tukaweza kuitumia na mazao yakaongezeka zaidi. Na serikali pia ilisaidia sana katika kutafuta soko. Uhusiano mwema na manchi zingine ilisaidia sana. Wakati mtu kama Moses Kuria alikuwa katika wizara ya trade, aliweza kutufungulia masoko mengi nje ambapo tuliweza kuuza mazao yetu na kuongezea mazao katika mashamba zetu.
Ikiwa ni kufanya comparison miaka ya nyuma na sasa, unaweza kusema kwamba kumekuwa na faida kubwa na athari yake moja kwa moja ama faida yake moja kwa moja kwa wananchi wa Kenya wakati tunapozungumzia gharama ya maisha. Hali hiyo inapunguza gharama ya maisha ama bado tuko katika hali wastani?
Ningesema tumejaribu kwa sababu watu wengi wameweza kuingia katika kilimo, watu wengi wameweza kupotelea katika kilimo ambapo economy imekuwa mbaya, uchumi imekuwa mbaya katika sekta zingine. Wengi wamekimbilia kilimo kwa sababu wanaona hapo ndio kuna nafasi. So mazao yameweza kuongezeka na tumeweza kuendelea. Ndio.
Asante sana. Felix, sijui wazo lako ni lipi kama mtu aliyebobea katika masuala ya uchumi wa kilimo, kwa kimombo anasema agri business economist. Umeweza kuona katika muda wa miaka 5 hali imekuwa namna gani, na uzingatie kaunti tofauti ikilinganishwa na kwamba kuna kaunti tofauti, kuna kaunti zinatoa mazao tofauti, kuna kaunti ambazo matumizi ya vyakula ni tofauti, kuna kaunti ambazo pia jinsi wanavyoathirika na gharama ya maisha ni tofauti na kaunti nyingine.
Asante Bwana Nimrod. Kusema kweli, ukiangalia nchi kama nchi ya Kenya tunategemea kilimo, tunaita kilimo kama uti wa mgongo. Lakini ukiangalia katika zile namba ama ukifanya kuweza kuangalia takwimu, ile contribution au ile kitu ambacho tunasema kilimo inachangia katika uchumi wetu, kwa muda mrefu imezidi kudidimia.
Tumezidi kuweza kuongezea pesa au hela katika sekta hiyo ili kuongeza uzalishaji, lakini ukiangalia katika maandishi mengi tutakuwa tunazungumzia kwamba kilimo inachangia asilimia karibia asilimia 42, lakini asilimia hiyo imedidimia. Ukiangalia katika takwimu zinazotoka katika Benki Kuu ya nchi ya Kenya inaongelea takwimu kuanzia asilimia 22.9. Inamaanisha kwamba kilimo imeanza kurudi chini sana. Tumeanza sekta ya services sector ambayo ya kuweza kupeana services zingine katika economy kama insurance, financing zimeweza kuzidi sekta hii, zimeelekea sekta, zinachangia zaidi hadi asilimia 28. Inamaanisha kwamba mchango wa kilimo katika uchumi huu unadidimia japo ya shughuli zile ambazo tumeweza kuweka katika sekta, na itaweza kuashiria bado katika jambo ambalo mkulima wa kahawa amesema kwamba tunaangazia sehemu moja peke yake. Tunaangazia uzalishaji au tunaangazia mbolea peke yake, na hatuangazii sekta hii kiuchumi, kiuhalisia na kwa upana na marefu.
Kwa swali la ndio au la, hali hii imeongeza ajira, ndiposa tuweze kujua kama gharama ya maisha imepungua ama imeongezeka.
Yeah. Hali hii imeongeza ajira, lakini ajira hii haijaweza kupunguza gharama ya maisha. Kwa hivyo kuna ajira ile tunaita meaningful employment, ile ajira ambayo inaweza kusaidia wananchi waishi maisha ambayo yanafaa.
Naam.
Asante.
Kidogo hilo linanichanganya na Davis, tutakaporejea nataka ulifafanue zaidi, kwa sababu iweje kwamba tunaweza kupata nafasi ya ajira lakini ajira ile haiwi na manufaa ya moja kwa moja, aidha kwa uchumi wa taifa au hata kwa mwananchi mwenyewe. Hebu tuelekee katika kaunti ya Siaya, tuungane naye mwanahabari wetu Mulindi Kare anazungumza na wananchi kuhusiana na mada yetu ya leo.
Uongozi wa Rais Daktari William Samoei Ruto ambao ni uongozi wa Kenya Kwanza. Nimepata fursa ya kuungana na wananchi wa Siaya ili kupata maoni yao kuhusu gharama ya maisha. Hivyo basi nitawapa fursa ili kila mmoja wao aweze kutoa maoni yake.
Rais Ruto amejaribu kwa kiasi, lakini mimi bado nahisi kuwa hajatia manani, hajaweka mikakati ambazo zinafaa zipigane na uporaji wa mali kama ufisadi. Kwa hivyo maisha bado inapanda kwa sababu yeye anajaribu, lakini kuna wale mabwenyenye ambao wanampiga kwa sababu wanakula na rais hajui. Kwa hivyo sisi tunaomba ya kwamba hata kama anaendelea na hili uongozi wake aweze kutia manani katika kupigana na ufisadi. Hilo ndilo jambo ambalo linatukera sisi kama wana Gen Z.
Gharama ya maisha bado iko juu. Kwa sababu gani? Fuel ikishapanda, maisha obvious itakuwa iko juu. Fuel, unajua fuel inapanda, saa zingine inarudishwa chini na shilingi 2, ikipanda inapanda na shilingi 8. Sasa ukiweka fuel, ukitaka kwenda mahali unaweka fuel mingi ndio ufike penye unaenda. Ya pili, gharama maisha iko juu bado. Kwa sababu gani? Ukiangalia mambo ya elimu, tunatoa pesa kwa mfuko na hiyo pesa yenyewe hakuna. Kwa sababu gani? Pesa haijafika kwa shule. Wazazi ndo wanashughulika, wanaenda huku na huku kutoa pesa ilipie watoto karo, na pesa yenyewe hatuna kwa mfuko.
Rais anajaribu kufanya kazi ili angaweze kupunguza hii maisha, lakini tunapozungumza sasa hivi haiko hali mbaya vile, kwa sababu tulipokuwa tunavuna wakati uliopita tuliona rais alisimama na sisi upande wa mbolea, na kwa hakika Siaya tulivuna, na najua kwamba msimu tunapoenda kupanda tena rais atajaribu kuweka jitihada inayostahili ili mbolea ikuje kwa bei ya chini. Hiyo ni kitu ambayo najua alituahidi na atatutendea. La pili, ningetaka rais pia aweze kuangalia hii mambo na karo la shule, kwa sababu sisi kama wazazi tunaposhughulika pande mwingine tuweze kupata riziki, tunapata shuleni watoto wanarudi nyumbani. Hili jambo linatukera sana, kwa sababu tunajua kwamba watoto wetu wanastahili wasome free education, Lakini free education bado watoto wanarudi nyumbani. Hata sasa tunapozungumza watoto wengine wamerudishwa nyumbani kwa sababu ya karo.
Naam, Nimrod, ndio maoni ya wananchi ama wakaji wa Siaya, wengi wao sasa wakisema kwamba japo serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba gharama ya maisha imerudi chini, baadhi yao sasa bado hawaoni kama mikakati hiyo iko hapa chini. La sivyo, kama hakuna swali lolote, ningependa kukurudisha moja kwa moja hadi kwa studio. Mimi ni Steve Biko kutoka kaunti ya Siaya.
Steve Biko, kwa bahati mbaya sina swali lolote, lakini asante sana Simulindi Kare. Steve Biko huyu akizungumza na baadhi ya wakazi kutoka Siaya. Tutaelekea katika kaunti nyingine, lakini pengine Bwana Davis uchangie vile alivyokuwa amezungumzia mwenzetu, alafu pia kuna swala lingine hapa linajitokeza katika mtandao huu ambao ninauona ni kwamba kwa wastani ama ile tunaweza kusema average kwa mwananchi wa kawaida mshahara anaopokea ni kati ya shilingi 46 kuelekea 41, na si wote. Maanake inaaminika kwamba ukiangalia hata katika utumishi wa umma tu hapa nchini wafanyikazi ni pengine milioni 3. Ukiongeza na wale ambao walioko katika sekta ya kibinafsi haizidi milioni, sasa ukichanganya wote haitazidi hata milioni 5 pengine kwa mtazamo kama huo. Ikiwa tunazungumzia masuala kama yale Bwana Karugu amezungumzia pia kwa kilimo, ukichangia na lile ambalo Bwana Felix amezungumzia, wakulima wanapata kiwango gani cha mapato ambayo tunaweza kusema yanawasaidia kuinua gharama ya maisha yao
Okay. Ningependa kusema kwanza, shilingi ni shilingi, pesa ni pesa. Sasa zile program serikali imeanza na yale mambo ambayo ndugu zangu wameongea, imeanza kuleta pesa kidogo kidogo kwa wananchi. Kile ambacho kinatokea ni kwamba mimi nikipata pesa ningependa kujiendeleza, ningependa kufanya savings kidogo na investments hapa na pale. Alafu serikali ina majukumu fulani ambayo inafaa kutekeleza, kama mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya usalama, yana gharama kubwa.
na ambayo yana gharama kubwa kwa
Sasa mtu amefanya bidii, pesa zimeingia ndio, lakini ukienda hospitali hakuna madawa. Sasa inabidi utumie pesa zile ambazo ungefanya savings ama ungejiendeleza kununua dawa ambazo serikali inafaa itoe. Inabidi ukijenga nyumba uweke fence ya mawe na utafute chupa uvunje vunje uweke pale juu, sababu usalama ambao serikali inafaa kupeana haukuna. Unaona kama Nairobi kumekuwa na mambo juzi, vitu kama hivi. Haya, mambo ya education pia. Tunaambiwa karo hakuna, peleka mtoto shuleni. Lakini ukifika pale unaambiwa hapana, toeni kitu. Sasa kuna utepetevu katika zile program ambazo serikali inafaa kufanya, ambazo ni haki ambazo zimewekwa hata kwa katiba. Maji hakuna. Inabidi sasa uanze yani unalipa ile standing fee ya mita kwa sababu umewekewa na bado unanunua maji. Unaona? Kwa hivyo pato likija kwa mwananchi halimtoshelezi, sababu inkuja kidogo, ile kidogo inkuja bado anaitumia kwa mambo ambayo angefanya na mambo angetumia pesa zake kufanya mambo na serikali haijafanya.
Wazo zuri hilo, na nataka nione kama Bwana Karugu analikumbatia ama la, kwa sababu Bwana Karugu, ikiwa una shamba la pengine ekari 20, ekari 30 unapanda kahawa, vile alivyozungumza Bwana Tayo, nataka nione kama hayo maneno yake yanaoana na mawazo yako kwamba unaweza kuwa una bidii ya kupanda upate mazao mazuri, lakini haikupi nafasi ya kuajiri wafanyikazi zaidi. Kwa hivyo huwezi kuendeleza maisha ya mwingine na hivyo kuinua gharama ya maisha. Namaanisha nini? Kwamba saa nyingine kwa wakulima inatokea kwamba ikiwa nina wafanyikazi watano, nataka nibakie na wale wale watano hata kama mapato yanaongezeka, kwa sababu nikisema naongeza mwingine inamaanisha natoa mshahara zaidi, inamaanisha natoa hela zaidi za chakula na kadhalika. Je, inawatokea namna hiyo kwa wakulima kiasi kwamba mnashindwa hata kuinua maisha ya wengine na kupunguza gharama ya maisha kwa sababu ya kwamba lazima usalie na mapato fulani katika shamba lako?
Hiyo ni kweli kama alivyosema, kwa sababu hata ukiwa na shamba na hiyo shamba ndivyo uinue mapato, huna bidhaa za kufanya mapato iongezeke, ni kumaanisha ya kwamba hutaweza kuajiri watu kazi, kwa sababu haja yako sana ni vile unaweza hata kusurvive mwenyewe.
Sasa unaona ukiwa kwa shamba, wale watu watavuna kahawa hata kabla hujafika pahali ya kuvuna kahawa. Kuna wale unaajiri kwa shamba, ndivyo wapalilie, ndivyo wapige dawa. Alafu saizi unapiga dawa, dawa iko na bei ya juu. Dawa ingine nayo bado sio ile halisi. Kwa hivyo unaweza piga hiyo dawa na hiyo dawa iwe itadhuru mti wako wa kahawa. Sasa ni kumaanisha hii maneno lazima yote iangaliwe holistic. Kwa sababu ukiangalia pande moja ya fertilizer, fertilizer sio mwisho. Ukiangalia mambo ya dawa ya wadudu, hiyo sio mwisho.
So
Saa hizi zote unafanya hii kazi, naye taxman amekufuata. Sasa naye unapoteza wakati mwingi kujaribu kuonyesha kwamba huna pesa kutoka kwa hiyo mapato ya kahawa.
naam. Tayo, kwa sekunde chache maanake tunataka kwenda Trans Nzoia. Tuoanishe vipi haya masuala? Kwa sababu kama anavyozungumza ni ukweli kwamba ndio mtu anaweza kufikiria nina mapato mengi akisikia bei ya kahawa imeongezeka, lakini kule kwao anakotokea hajaimarisha maisha ya wengine, kwa sababu lazima asalie na mapato yake. Hana uwezo wa kutoa ajira, hana uwezo wa kuwasaidia wengine kuinua maisha yao.
Unajua katika society kila mtu ana majukumu. Sasa wananchi wanafanya majukumu yao, wanalipa tax, wanafanya bidii, wanafanya kazi, wanapata kile ambacho wanafanya. Serikali inafaa sasa iingize efficiency katika zile majukumu ambayo yako nayo. Kama ni sekta ambazo zinafaa zifanye kazi, zifanye, ili mimi nisiingie kwa mfuko wangu kulipia kitu ambacho serikali ingefaa inipatie.
Naam. Haya, zuia hapo kidogo, tunataka kurekebisha kipaza sauti chako. Tazamaji, hem tusikie kauli za wananchi pia kutoka sehemu ya Trans Nzoia, sehemu ambayo imefahamika kama sehemu ya kuchangia kikapu kizima cha chakula hapa nchini. Je, mfumuko wa bei umeathiri vipi wananchi? Je, gharama ya maisha imepungua kutokana na masuala ya kilimo na kadhalika? Manake kutokea sehemu kama zile za mashambani ni kwamba watu wafanyi biashara wanapata faida iwapo mkulima ana pesa mfukoni.
Bila shaka ukiangalia nyuma yangu marundo haya ya mahindi yanaashiria kwamba msimu wa mavuno umewadia hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Kulingana na ripoti kutoka idara ya kilimo hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita, huenda wakulima wakapata magunia milioni 2 zaidi ya mahindi. Hii ni kutokana na wao kupata mbegu ya bure ambayo ilikuwa inatolewa na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia na pia serikali kutoa pembejeo ya bei nafuu. Na baadhi ya wakulima ambao nimezungumza nao katika eneo hili wanasema kwamba hilo pia limesaidia kupunguza bei ya vyakula. Kumbuka gharama ya maisha pia inaandamana na bei ya vyakula katika taifa hili.
Gharama ya vyakula tangu bei ya pembejeo irudi chini imekuwa ni afadhali kwa Kenya kama nchi kwa ujumla, na wananchi, kiwango kikubwa cha wananchi wanaweza ku afford either kununua hiyo chakula ama kupanda wenyewe pale nyumbani. Na kama family unit pia inasaidia kwa sababu wale ambao hawana shamba, for example wanaishi Nairobi, wanaweza hata kutumiwa hiyo chakula kutoka nyumbani. So hiyo bei na ya chakula ama affordability ya chakula imekuwa ni afadhali sana kwa Kenya kama nchi. Jambo tu ambalo linafaa kuangaziwa ni ile bei sasa kwa mkulima, ule mkulima ambaye sasa ndio anazalisha ile mazao. Ile bei serikali ingekuwa na mechanism ya kuweka bei vile kama for example huwa inaweka bei ya majani chai bonus, kahawa, pia ingeweza kuweka kama bei ya mahindi, wale wakulima wa mahindi wangesaidika.
Lakini pia kuna baadhi ambao wanahisi kwamba licha ya serikali kuweka mikakati hiyo yote, gharama ya vyakula bado haijarudi chini, kwani wakulima hadi kufikia sasa wanahangaika kupata mbegu ya bei nafuu. Wanasema ni mbolea pekee ndio imerejeshwa bei chini, lakini bado wanahangaika kupata mbegu ya bei nafuu.
Yenye iko affordable. At least wangepunguza mpaka mbegu pia ikuje ikuwe affordable, wananchi waweze kupata rahisi. Pia serikali unajua imefanya kila kitu imekuwa monopoly, ni mtu mmoja tu ndiye ana manage kila kitu. Hii mbolea ingeletwa tu kwa wakulima, kwa wauzaji wa maduka, wawe wanauzia watu kwa hiyo bei rahisi. Lakini sasa hii ni kuwa serikali imechukua hii vitu, ni maybe kuna mtu mmoja mwenye anapata hii pesa peke yake. Hii pesa inge circulate, gharama ya maisha ingekuwa, vyakula ingerudi chini, kila kitu ingekuwa rahisi.
Kama nilivyokuelezea hapo awali, kaunti ya Trans Nzoia mwaka huu inatarajia kuvuna pantosha kutokana na mikakati ambayo serikali imeweka, lakini wakulima hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba wao huenda wakaenda hasara Iwapo serikali pia haitaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba mazao yao yananunuliwa kwa bei nzuri, ndiposa mwaka ujao waweze kujitosa tena shambani. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.
Naam, Shitiabawi akiripoti kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Macharia, sijui pengine una yapi ya kuchangia kuhusiana na wale, kwa sababu kuna wengine wanahoji kwamba biashara zingine zinaweza kunawiri pasi na mkulima anakuwa na pesa, lakini sidhani kama ni hivyo, kwa sababu ukichukulia kaunti kama vile Uasin Gishu na Trans Nzoia ambapo fedha nyingi zinategemea mkulima, wafanyi biashara wa bidhaa nyingine tofauti, iwe ni mafuta ya kuuza dukani, iwe ni sabuni, iwe ni mikate, wanategemea mapato yaliyopata mkulima, sawia na wale ambao wanawasimamia katika masuala ya horticulture. Hao ndio wanaweza kusukuma gurudumu la kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa na gharama inapungua. Ni kweli si kweli?
Ni kweli kwa sababu kila mtu anapofanya kazi lazima atakula. Ile pesa ambayo utaweka kwa mfuko leo, ukiweka 100, najua unatenga kama 70. Hiyo ni ya chakula, kwa sababu hiyo ndio the basic need ambayo unahitaji kila siku. Kwa hivyo mkulima anapoweka mbegu, ile mbegu ikuwe mzuri, imsaidie, akiweka 100 anatarajia apate ikiwa at least ikiwa 150 ndio apate faida ya 50. Lakini kukikuwa na vitu zingine ambazo ziko na bei kali, atakuwa amefinyilika sana, kwa sababu utapata faida yake itakuwa chini sana na hataweza kusupport hii sekta ingine.
Felix, kuna baadhi ya wakulima pale wanazungumzia udhibiti wa bei ambao unafanywa mara nyingi na serikali. Je, unaona kwamba unakuwa na athari ama namna gani iwapo mtu anataka kuuza mahindi yake kwa bei tofauti? Baadhi ya wakulima utakuta ni wale wenye mazoea ya hata kuweka ama kuficha mahindi yao, wasubiri bei iende juu. Hiyo inakuwa na athari gani kwa uchumi wa kaunti fulani kwa mfano?
Asante. Kwanza kitu cha kwanza ni kwamba kuna utatanishi katika kibinafsi na kiserikali. Serikali ina ahadi na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba kila mwananchi ana chakula au lishe bora. Katika ukiangalia kwenye makubaliano ya Jumuiya ya Madola na vilevile kwenye katiba. Na vilevile mkulima pia ana nia kwamba aweze kuimarika kutokana na mapato yake. Sasa mara nyingi huwa kunakuwa na huo mkanganyiko kwamba mkulima anapozalisha anataka auze kwa bei ambayo inaweza kumfanikisha katika mapato yake. Lakini serikali vile vile ina juhudi la kuhakikisha kwamba mimi ambaye silimi au yule mtu ambaye halimi Kenya anapata chakula kwa bei ambayo inafaa au anaweza kuimudu. Kwa hivyo katika tatanishi hizi zinafanya kwamba wakulima wengine wanaficha chakula au wanaficha mapato yao ili waweze kutumia ile mbinu tunaita supply and demand. Supply ikienda juu, ikienda chini waweze kuuza kwa bei ambayo iko juu. Kwa hivyo hii inaathiri uchumi kwa kiwango fulani kwamba chakula hakipo nchini. Na kwa sababu serikali inaagizwa kwamba lazima iweze kutoa chakula kwa kila mwananchi, itaweza kuagiza chakula nje. Kwa hivyo inaanza kuanza kutofautiana na matumaini au matarajio ya huyu mkulima. Mwisho kunaanza kuwa na utatanishi, ndipo ulipoona juzi masuala ya mchele. Wakulima kule Mwea walikuwa wanalia kwamba wako na mchele hawana soko. Vile vile kulikuwa na hapa utata kwamba serikali imeweza kutoa ruzuku kwamba tuweze kuagiza mchele bila kutoza ushuru. Kwa hivyo unaona masuala hayo mawili yanaweza kutatanisha kiuchumi kwamba tunapoteza ushuru kwa kuagiza mchele. Vile vile kuna wakulima kule Mwea ambao wanalia kwamba wako na mchele hawawezi kuuza kwenye soko. Kwa hivyo hivyo ndivyo utata wa kutohainisha sera zetu kama nchi unaweza leta changamoto katika uchumi wa nchi.
Bila shaka Bwana Tayo, Waziri John Mbadi alikuwa mkakamavu toka alipokuwa anapokezwa hatamu za kuwa waziri katika hazina ya fedha humu nchini, akisema kwamba huwezi kumtoza ushuru zaidi Mkenya wa kawaida. Tumeweza kushuhudia hilo katika bajeti ambayo aliweza kusoma si miezi mingi iliyopita. Hiyo imekuwa na manufaa gani kwa wananchi wa Kenya katika masuala ya gharama ya maisha, ama bado hatuwezi kuona sasa matokeo yake, tutaona baada ya muda wa ikiwa ni mwaka mmoja kabla ya kusomwa kwa bajeti nyingine ya mwaka 2026 2027?
Kuna mambo mawili ambayo yamefanyika kwamba kuweka hiyo ahadi ya kwamba hakuna taxes zingine imesaidia serikali kisiasa. Mambo yametulia, sababu ukiangalia ile mchafuko ilikuwa sasa ni kuzuia kuongezwa kwa ushuru. Sasa huko kutulia katika hizo fujo imesaidia sana kibiashara, kwa Sababu hizo fujo zilikuwa zinasumbua biashara, utalii, hata wakulima hawawezi toa vitu. Githurai ilikuwa shida kupita. Unaona sasa mambo kama sasa, kutulia kwa nchi imefanya hiyo mambo ya vyakula kuzunguka iko sawa. Lakini sasa shida ile inaanza kukua ni kwamba serikali inapata shida kwa sababu hakuna njia ingine ya kupata pesa. Serikali lazima ichukue pesa kutoka kwa ushuru. Sasa mambo ya kukopa imeongezeka, mambo ya kufanya hii securitization na PPP imeingia. Na hayo ni mambo ambayo, hizo ni pesa ambazo zinatumika katika infrastructure. Ikiwa kuna shida ambayo ilikuwa inataka pesa za haraka, ni ngumu kuzitafuta kupitia securitization na PPP. Lazima iwe ni mambo ya taxation. Kwa hivyo tunavyoendelea mbele, swali ni serikali itaongeza vipi mapato yake kupitia ushuru? Na hilo jibu ni rahisi, ni kuhakikisha ya kwamba watu wengi na sekta nyingi sasa zianze kulipa ushuru, si kuongeza kiwango cha ushuru kwa wale ambao tayari wanalipa. Na ukiangalia wale ambao walikuwa wameandikwa hata kwa miaka iliyopita, serikali hii ilipoingia ikaongeza ushuru kama wa housing levy, ikaongeza ushuru kama ya SHA, hao watu waliathirika kwa sababu mshahara wangu ni ule ule 50,000, kisha ile tax band imeongezeka. Wale ambao wanapata pesa wanapata kazi sahihi kwa upya ambayo alikuwa hajaandikwa hawezi kusikia, sababu wewe unaingia na mshahara wako unaanza kukatwa, wewe unajua ni vile. Lakini wale ambao walikuwa before tayari wanasikia huo uchungu sana, kwa sababu mimi nilikuwa nalipa tax labda 5,000, sasa tax imefika 6,000 8,000 huko. Ukiangalia ile contribution ya SHA iko juu zaidi hata kushinda premium za private medical cover. Lakini ukiwa mgonjwa ukienda kwa hospitali ya serikali haina madawa, inabidi bado uende kwa kule kwingine. Kwa hivyo njia ambazo Mheshimiwa Mbadi anafanya, na ukiangalia KRA wameadopt technology na nini na nini, hapo ndio solution iko, kuhakikisha ambao wale ambao hawalipi walipe, ndio hiyo mapato ya ushuru yaongezeke.
Haya. Hapo nitataka tupate mawazo, maanake ni swala ambalo hata viongozi tumewauliza hapa, ni njia gani, ni mbinu ipi ya kuongeza zaidi wale watakaotozwa ushuru. Na hilo nafikiri limekuwa ni swala sugu, swala lina utata.
Ni ngumu, ni ngumu. Yeah.
Na pia nakumbuka kuna wakati wakulima walikuwa wanaulizwa waongeze ushuru, hasa wale wanauza avocado, ikaleta shida.
Sema. Sema hapana.
Tutazungumza tena. Tuko na wangwana wetu hapa tukiwa tunazungumzia miaka 3 ya uongozi ama utawala wa Rais William Ruto, leo tukiwa tunazamia gharama ya maisha. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.